Ulongoni anauliza kwamba hivi tahara ya mbwa anapokuwa amegusa katika kiwiliwili cha mtu, nini ambacho kinatakiwa, namna gani anatakiwa kujisafisha mbwa na nguruwe? Tunajibu kwa kusema kwamba vile vile ambavyo unavyotakiwa kusafisha chombo ndivyo hivyo hivyo unavyotakikana kukisafisha kiwiliwili, kwa sababu kauli ambayo kwamba tunaiona ni sahihi zaidi ni kwamba mbwa ute wake ni najis. Mbwa ute wake ni najis, na yeye mwenyewe tunazingatia kwamba ni najis, yeye mwenyewe pia tunazingatia ni najis. Kwa hiyo anapogusa kitu, anaporamba kitu kapata kuguswa na jasho lake mbwa au majimaji wake, hichi kitu atakinajisisha, na anapokinajisisha najisi hii ambayo tunaita kwamba najisi mughalladha, najisi nzito, basi usafishaji wake ni kuosha mara saba, moja ya mara hizo ikiwa imechanganywa na mchanga. Kwa hiyo hilo linahusu chombo na vile vile linahusu kiwiliwili katika kauli sahihi insha Allah. Hasa ni kutoka Ulongoni vile.